Shirika la habari la Iran limetangaza hii leo Jumatatu juu ya hasara iliyotokea kufuatia ajali ya shambulizi la kombora lililofyatuliwa na manuari moja ya Iran dhidi ya manuari kwa makosa na kusababisha vifo vya wanamaji 19 na 15 kujeruhiwa. Kufuatana na vyombo vya habari vya Iran, tukio hilo dhidi ya manuari ya Konarak lilitokea jana Jumapili mchana karibu na bandari ya Jaska kwenye pwani ya mashariki ya nchi hiyo katika Ghuba ya Oman, wakati kuna mvutano mkubwa kati ya Iran na Marekani eneo hilo. Habari hizo zinaeleza kwamba boti ya Jamaran ilishambuliwa wakati wa mazoezi pale ilipobadilisha eneo la shabaha bila ya kuacha nafasi ya kutosha kati yake na shabaha. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema hakutakuwa na ukomo wa watu kusalia nyumbani na miji kufungwa, isipokuwa amewataka watu kuwa makini wakati anaandaa mipango ya kupunguza masharti ambayo amesababisha uchumi kufungwa kwa takriban wiki 7. Wakati serikali ikitoa maelekezo kwa ajili ya Uingereza, inataka mataifa mengine yanayohusiana na Uingereza kama vile Wales, Scotland, Ireland Kaskazini kufuata utaratibu huo. Lakini kumekuwa na mgawanyiko haraka, huku waziri mkuu wa Scotland Nicola Sturgeon akiwa bado ameshikilia ujumbe wa kuendelea kubaki nyumbani. Johnson ametangaza utaratibu wa kulegeza masharti ikiwemo kuruhusu watu kufanya mazoezi nje ya nyumba zao mara kwa mara na kuwashawishi wale ambao hawawezi kufanya kazi nyumbani kurejea katika maeneo yao ya kazi. Amesema Juni mosi serikali inaweza kuanza kufungua awamu ya kwanza katika maduka na kuwarejesha wanafunzi wa shule za msingi kwa awamu katika shule zao. Zaidi ya watu 200 wamekamatwa Hong Kong katika maandamano ya kuunga mkono demokrasia katika mji jana Jumapili, baada ya maandamano yaliyogubikwa na nyimbo katika maeneo ya maduka mall kuhamia mitaani. Mamia ya polisi wa kutuliza ghasia walipelekwa kutawanya waandamanaji kote katika mji, wakati waandamanaji wakiimba nyimbo za kudai uhuru na kushikilia mabango ya kutaka mapinduzi. Ni moja kati ya ishara za kwanza za ghasia za kiraia kurejea Hong Kong ambazo zilisitishwa kutokana na amri ya kutokukaribiana tangu mwezi Januari. Polisi wamewaambia waandishi wa habari kwamba watu hao walikusanyika kinyume cha sheria wakikiuka amri ya kutokukaribiana ambayo inazuia mikusanyiko ya zaidi ya watu 8. Jumuiya ya waandishi wa habari wa Hong Kong imesema baadhi ya waandishi walizuiwa kupiga picha na wengine hawakuruhusiwa kupata tiba baada ya kupuliziwa pilipili. Watu 18 walipelekwa hospitali. Ndege ya pili ya zamani duniani ya Colombia imetangaza kufilisika kufuatia matokeo ya ugonjwa wa COVID-19. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa katika mtandao wake Jumapili. Uamuzi huo wa kutangaza kufilisika kibiashara ulifanywa kwa lengo la kulinda na kuzuia biashara wakati janga likiendelea. Kwa mujibu wa taarifa, Avianca iliajiri watu takriban 21,000 katika eneo la Latin America. Karibu asilimia 90 ambako Avianca inafanya operesheni zake wanakabiliwa na amri ya kuto kusafiri kufuatia maambukizi ya virusi vya korona.